Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
AbdelhakNouri linaweza likawa jina geni miongoni mwa wapenda soka hapa nchini. Baada ya miaka 2 na miezi 8, AbdelhakNouri amezinduka na fahamu kumrejea baada ya kuwa katika koma na sasa anaweza kukaa kwenye kiti cha magurudumu. Kiungo huyo wa Ajax mwenye miaka 22 alianguka mwenyewe na kupoteza fahamu kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Werder Bremen ya Ujerumani Julai 8, 2017. Je, wataka kumjua zaidi kinda huyu? Jina lake kamili ni AbdelhakNouri na amezaliwa jijini Amsterdam Aprili 2 mwaka 1997, huku wazazi wake wakiwa na asili ya Morocco. Alikuza jina zaidi katika soka la vijana huku akivutia wengi ambao walimtabiria atakuwa star mkubwa siku za usoni. Alianza kucheza soka katika shule ya watoto ya Ajax Amsterdam ambayo imetoa wanasoka wengi mahiri kama Patrick Kluivert, Edgar Davids, Johan Cruyff na wengine wa sasa kama Frenkie de Jong wa Barcelona na Martin de Ligt wa Juventus. AbdelhakNouri alitua katika kikosi cha wachezaji wa akiba wa klabu hiyo maarufu kama Jong Ajax Machi 13, 2015. Mchezo wake wa kwanza ilikuwa ni dhidi ya VVV Venlo. Aliingia katika dakika ya 78 kuchukua nafasi ya Danny Becker, lakini kwa bahati mbaya walipoteza kwa bao 1-0 huku Nouri akicheza vema. Septemba 21, 2016, Nouri alicheza mechi yake ya kwanza rasmi katika kikosi cha Ajax dhidi ya Willem II michuano ya kombe la KNVB. Katika mapambano hilo alilofunga bao 1. Msimu wa 2016-17 alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa msimu wa kikosi hicho huku akipelekwa rasmi katika kikosi cha kwanza. Wataka kujua kilichotokea mpaka akaanguka? Subiri yote nitakuletea hapa hapa. Julai 8, 2017, Nouri alianguka uwanjani akiwa peke yake katika pambano la kirafiki dhidi ya Werder Bremen wakati wa maandalizi ya msimu mpya. Alichukuliwa uwanjani na helikopta na kupelekwa hospitalini huku akidaiwa afya yake ilikuwa njema. Hata hivyo, siku 5 baadaye Ajax ilitangaza Nouri alikuwa amepata matatizo makubwa ya ubongo. Kutokana na tatizo hilo aliondolewa hospitalini Julai 25, 2017 huku akipumua mwenyewe bila ya mashine, ingawa alikuwa hajitambui na ilitangazwa asingeweza kucheza soka tena. Mashabiki wa Ajax walifurika nyumbani kwa kinda huyo huku wakiimba nyimbo za kumtukuza wakiwa wamevaa jezi za jina lake pamoja na skafu mbalimbali. Juni mwaka jana, bosi mtendaji wa Ajax Edwin van der Sar, ambaye ni kipa wa zamani wa Manchester United, amekiri baada ya uchunguzi wa muda mrefu wamegundua kulikuwa na uzembe katika matibabu ya haraka kwa Nouri. Mnamo Agosti 2018 inadaiwa Nouri alishtuka kidogo na ndugu zake walidai alikuwa na uwezo wa kuwasiliana na familia zake kwa ishara ikiwemo kusogeza mdomo na kunyanyua kope zake. Kaka yake Abderrahim Nouri mwenye umri wa miaka 25 alidai madaktari aliwapa ruhusa ya kuwa naye karibu baada ya kuwazuia kufanya hivyo kwa muda mrefu. Kwa heshima yake, klabu ya Ajax imeipa jina tuzo ya mwanasoka kinda chipukizi jina la AbdelhakNouri, ambapo mwaka jana kiungo kinda wa Ajax Ryan Gravenberch mwenye umri wa miaka 16 alikuwa wa kwanza kupewa tuzo hizo. Katika sherehe hizo baba yake Nouri, Mohamed Nouri, pamoja na kaka yake Abderrahim walihudhuria utoaji wa tuzo hizo. Na sasa leo kinda huyo amezinduka na kupata fahamu baada ya miaka 3 kasoro miezi 4.